Welcome, ladies and gentlemen. Thank you so much for your great support always. I'm so grateful for your continued support to this channel. Thank you so much, ladies and gentlemen. You will not believe what Mukhisa Kituyi has alleged about the CS of Health, Aden Duale. Earlier on, before he was assigned to the Ministry of Health, Aden Duale was the CS of Defense Forces. Now, Mukhisa Kituyi is alleging that when Aden Duale was being reshuffled from the Ministry of Defense to the Ministry of Environment by then, it was not that Kenyans never wanted him to be the CS of Defense, but you're being told the KDF never wanted Aden Duale because his leadership skills was not rhyming with what the KDF needs. I want you to watch what Mukhisa Kituyi has alleged, but before, ensure you like the video. You like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and forget liking the video. So this is just a reminder. As you watch, please consider liking the video. Thank you so much for that like.
Kakatuni kengine kutoka huku Northeastern kanaitwa Duale. Kalifukuzwa, kalikataliwa na viongozi wa kimajeshi kwa sababu ya tabia yake na ulafi wake. Amekuja sasa afya, anatueleza kuna compliant hospitals in Northern Eastern Kenya 700 kwa SHA. Nauliza, population ya Northeastern iko kiasi gani? Kuna hospitali ngapi kwa which percentage of the population? Yani mazoea kwamba ukiiba na Ruto anakubalia, inahalalika kuendelea kuiba zaidi hadharani na kututusi ukicheka.
After watching what Mukhisa Kituyi has said, remember earlier on, we had more details how Aden Duale has been the CS of three dockets. One, the CS of Defense. We had some issues left, right, center. He was reassigned to the Ministry of Environment. We had several cases there. Mara o miti zinakatwa, o kuna moteli zinajengwa kwa forests, na Aden Duale haongelelei, o mara sijui kuna vile vitu inafanywa forest, Aden Duale anajua chini ya maji, lakini asemi, Wakenya wana complain. Kutoka hapo Aden Duale akapelekwa in the Ministry of Health yenye saa hii ako in control. But you've seen the SHA fraud, SHA corruption and scandal that is surrounding the SHA when Aden Duale immediately took over. I want you to watch more details about Aden Duale. He's a man who has been surrounded with a lot of issues. If it is not corruption, it is scandal. If it is not scandal, it is a mess. I want you to watch this, then we continue.
Waziri wa Afya Aden Duale sasa anaonekana kuwa mmoja wa makatibu wa baraza la mawaziri katika utawala wa Kenya Kwanza ambao wamezingirwa na utata mmoja baada ya mwingine, kutoka tuhuma za rushwa, ubunifu na uongo mkubwa katika kila wizara ambayo ameteuliwa na Rais William Ruto, huku maswali yakiendelea kuulizwa na umma. Ni fedha ngapi zimepotea kutokana na mpango wa afya wa SHA? Itakumbukwa kwamba alikuwa waziri wa mazingira wakati miti ilikatwa katika msitu wa Karura na vilevile kuidhinisha mwekezaji wa kibinafsi kujenga hoteli katika msitu wa Ngong. Mwandishi wetu Chris Thairu na kina cha taarifa hiyo.
I, Aden Duale, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Tangu kula kiapo kama mmoja wa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza mwaka 2022, waziri wa afya Aden Bare Duale sasa amehudumu kama waziri katika wizara tatu, lakini cha mno ni kuwa katika wizara hizo tatu Duale amewacha maswali mengi bila majibu, haswa yale yanahusu ufisadi na kuwa Wakenya huenda wamepoteza mabilioni chini ya uongozi wake. Kwa sasa Wizara ya Afya imepigwa darubini kali kuhusiana na madai kwamba huenda hospitali zinazomilikiwa na maafisa wakuu serikalini wamepokea mamilioni ya pesa kwa njia ya ulaghai.
All their press statement I have answered here. They have sent me. Either you choose to work for Nation or you choose to replace Dr. Brian Lushenga. You know, you are not Rufa.
Akiwa waziri wa mazingira, Duale alisimamia ukataji mkubwa wa miti katika msitu wa Karura ambao ulizua upinzani mkali kutoka kwa wadau wa mazingira pamoja na marafiki wa Karura. Licha ya Duale kujitetea kuwa ilikuwa njia ya kutengeneza nafasi ya kupanda miti ya kienyeji, serikali haijawahi toa ufafanuzi. Je, miti iliyokatwa ilipelekwa wapi? Vilevile shughuli ya upanzi huo wa miti ilionekana kukwama kutokana na ukosefu wa ufadhili. Pia wakati wake aliidhinisha kujengwa kwa hoteli moja ya kifahari ndani ya msitu wa Ngong, huku maswali yakiwa ni kwa nini Wakenya hawakufahamishwa anayejenga hoteli hiyo katika ardhi ya umma.
You will wake up one day and Karura Forest is trending. They are cutting trees. They have not told anybody. And then they come and tell you they were harvesting mature trees. Now, Honorable Speaker, they have gone into Ngong Road Forest, and out of the blue, somebody is building a hotel in the middle of the forest without telling anybody. Honorable Speaker, it takes the locals there, the people, the neighbors, to raise the alarm and say there's something that is happening in the forest.
Wizara ya Mazingira pia ilikumbwa na changamoto kutoka kwa udanganyifu, kuunda mikakati feki ya mikopo ya kaboni, kuwadanganya wananchi wa vijijini na kuweka hatarini. Katika Wizara ya Ulinzi, inasemekana kuwa makamanda wa jeshi walikuwa wakimuogopa na kuwa hawangetaka kufanya kazi naye.
The military has feared you. You have become more military than the military themselves. Is it true, and why did the military fear you?
I don't think the rank and the file and the leadership of the Defense Ministry fear me. Maybe my style. And I will take the same style to forest.
Kwa matokeo mengi, Waziri Duale amehutumiwa kuwa na kiburi.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Hii pesa si ya baba yako. Hii pesa ni ya Wakenya. Please turn Nation Media into a health center. We will register you, we will give you a SHA portal, and we will deal with your claims. Some of the newspapers I am not going to advertise, at least from the Ministry of Health. I better use vernacular radios. Mimi nimeongea na huyo mkubwa wa Al-Shabaab ako Jilib, aniangalie macho kwa macho, aniangalie mimi.
Duale amekuwa mshiriki wa karibu wa kisiasa wa Rais William Ruto, huku uhusiano wao wa kisiasa ukianza mwaka 2027 walipochaguliwa na chama cha ODM bungeni. Kisha walikitema chama hicho na kuunda chama cha URP mwaka 2012. Kisha walivunja chama hicho na kujiunga na chama cha Jubilee kabla ya kukitema na kujiunga na chama cha UDA na kisha kuunda serikali ya sasa. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Now, Kenyans, when you look at the issue of Aden Duale, you ask yourself, why is William Ruto maintaining Aden Duale? Aden Duale is a good friend of William Ruto. And remember, they started when William Ruto was the party leader of URP. Before the URP merged with the TNA of Uhuru Kenyatta and they formed the Jubilee Party. That's the time Aden Duale had a good friendship with William Ruto. They have been good friends for several period of time. I think before even this URP thing. But Kenyans are asking, why is Aden Duale being reshuffled from one ministry to the other? And this ministry that is being given, he doesn't have any clue. He doesn't have any knowledge. He doesn't have any idea how to take control of the leadership of these ministries. But the man is so arrogant. The man is so heinous. When you look at even his responses, it's not making sense as someone who is holding public office. But wait, You want to tell me Aden Duale cannot be fired? Yes, he cannot be fired. And I can tell you, if he's going to be reassigned again, you'll be shocked again, him being reassigned to another docket. Maybe for this time round, he might be given the Ministry of Land or even the Ministry of Transport and Infrastructure. Maybe, because you're being told there is a looming cabinet reshuffle that is coming very soon. I saw an opinion poll whereby now the opinion poll is suggesting that the Mount Kenya CSS are most performing CSS than other CSS from other regions. Then I ask myself, okay, what about people like the experts from ODM, akina Opiyo Wandayi, John Mbadi, Joho siku hizi hata haonekani, Oparanya? That is the question. Where are they? But about Aden Duale, things are not adding up and things are not good. And I can tell you for a fact, Aden Duale is just there to mess up everything. And by the way, he's a business person. Whatever he does is to benefit him and his friends. And by the way, he's so lethal. He's a man who is so lethal. If you criticize him, nemfikie, you are being threatened. You've seen a lot of cases he has been having in Northeastern. We have been even a blogger. Aden Duale usually call and threaten the blogger. We've seen some scenarios of Aden Duale. You saw just the other time, if I'm not wrong, when a child was taken to a surgery in India, and the details came that SHA was to assist them to pay some bills. And because this SHA thing, they usually have an arrangement, those who are being treated outside the country. And when of course, the document was presented before the Ministry of Health, Aden Duale said that the document was fake, that they were not going to pay attention in that claim. And he was so rude even to the journalist, just asking a question. So Aden Duale is ruthless. If you don't know him, so ruthless. You can't tell him anything. He's usually above the law. And he understands everything according to him. Despite of him being even clueless in some scenarios. Ladies and gentlemen, I don't want to go past that. What do you think? You can drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Till we meet in another video.